So hatuna experience, it was a
Ye hata yeye hako na experience that time.
tukienda hatukuwa tumewahi toa pepo hata moja. Ilikuwa our first case. Our first encounter. So kukakuwa na manifestation, alikuwa anahubiri. Then tulipokuwa tunaanza kuombea watu, dada fulani akaanza kumanifest. Alipoanza kumanifest, anamwambia toka, toka, toka. Pepo inasema haya, nimetoka, niko hapa. Anamwambia Pastor Douglas, tushike hapa tuombe. Tunaomba, tunaomba, inasema haya, sasa mimi niko hapa, nimetoka lakini nimekwamia hapa.
There's a time I was going through stuff in life na nikakuja nikakwambia, hey, me I think mahali penye nimefika, I think I have demons. Nahitaji kutolewa demons. Hello and welcome once again to Empowered by Grace. I'm your host, Pastor Steve, and I thank you so much for your support. Thank you so much for always watching. And today we are blessed yet again to have a servant of God, Pastor Douglas Mbugua. And Pastor Douglas Mbugua has been graced of God in several ways. Najua pengine wengine tunamjua kama an instrumentalist, but he's also a powerful man of God who ministers, especially in the area of deliverance. And today we are going to be walking through the journey of deliverance. Pengine wengine wanafikiria hii kitu inakuanga ni story za jaba, but it is true, it is something that is happening. And so help me to receive the man of God, Pastor Douglas Mbugua.
Thank you.
Karibu sana.
Asante.
Briefly introduce yourself to us.
Okay. My name is, kama vile umeambiwa, naitwa Douglas Mbugua, nimeokoka. I minister with Kingdom Seekers and nashukuru Mungu kwa sababu ya the journey of salvation and the grace he has given me even to help his people. It's a calling by grace and I thank God. It's not, I don't take it for granted. It's a privilege to serve God and even to serve under the man of God. So I thank you for this opportunity. Once again, I appreciate.
Karibu sana.
Yeah, asante.
Sasa, one of the things that people may not know is that, hata wewe sijui kama utakumbuka, there's a time I was going through stuff in life na nikakuja nikakwambia, hey, me I think mahali penye nimefika, I think I have demons. Nahitaji kutolewa demons. Na nakumbuka uliniambia, you we hauna mapepo. Because mi nilikuwa naangalia life naona, things are not working, huku kumekwama, huku kumekwama. Kajiambia, ama do I have demons? Na sasa kuna watu wengine ambao pengine wanauliza, are these things real? Because kuna mtu mwenye atawatch aone kuna session, especially saa hizi najua kuna sessions nyingi ambazo ni za Kikristo na wanaongea about ama they major so much on deliverance. Is it something that is there ama they are just making things up?
Wow, it's a good question. Juu watu wengi mpaka leo kuna watu hawajaiamini kuna mambo ya deliverance. Wanasema ya kwamba tuliokoka na yote kwa Kalvari ilikwisha.
Yeah.
So Yesu alipokufa na kafufuka alichukua mizigo yote na kila kitu ikakwisha. But wanasahau ya kwamba kile Yesu alifanya, Yesu alituondolea dhambi na akatuondolea mizigo ya dhambi. Lakini zile makosa ambazo tulikuwa tumefanya, unakuta shetani alikuwa anaweka. Shetani ni mwerevu kwa sababu akikuingiza katika dhambi huwa anakufunga katika mambo fulani, inakuwa na repetition fulani.
Yeah.
So unakuta kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya katika dunia na ukiokoka hayo mambo bado yako, umesamehewa dhambi. Kama yule ambaye alikuwa yule mwizi ambaye alitambua Yesu.
Yeah.
Yesu akamwambia, today you will be with me in paradise. He was a thief. Na kabla ifike mwizi anapelekwa kwenye msalaba, inamaanisha huyu mwizi alikuwa mbaya sana. Ni wezi wengi waliachwa, lakini yeye alisemekana asulubishwe. Kumaanisha alikuwa na pattern ya wizi, lakini wokovu ulipokuja, wizi haikumzuia kwenda mbinguni. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa ni siku hiyo anakufa na aende. Lakini kama angekuwa ataendelea na kuishi, angehitaji deliverance nyingi sana. Yeah, kwa sababu maybe kwa familia yao kulikuwa na pattern ya wizi mpaka ikamfikisha kwa kifo. Yeah, so deliverance inakuaga ni vifungo ambazo mtu alikuwa nazo katika dhambi.
Because dhambi yenyewe ni vifungo. So Yesu akideal na dhambi, kuna vifungo na pattern ambazo zinafuata mtu, ambazo zilikuwa zinakuweka katika huo utumwa.
Okay.
Yeah, so deliverance is real kwa sababu shetani huwa anapigania kilicho chake. Na akipigania kilicho chake anataka kukurudisha kwa ile utumwa. Ukiokoka si kusema uongo umeisha. Ukiokoka si kusema tamaa imeisha. Ukiokoka si kusema wizi imeisha, kama ulikuwa na grip ya wizi.
Okay.
Itabidi ufunguliwe kutokana na hiyo hali ambayo imekuwa ikikufunga, because inaleta katika hiyo kurudia dhambi, inaleta kitu ambayo inakuwa ni foundation ya dhambi, na maybe imefanywa na wazazi. So unakuta hii foundation inaleta stronghold ya kwamba huyu mtu akishaokoka unaweza kuta tena anarudia kwa sababu ya nini? Ya hiyo pattern.
Sasa kama unaongea kuhusu foundation na saa ingine inaletwa na wazazi, does it mean ya kwamba kuna mtoto atazaliwa leo, lakini kwa sababu amezaliwa in a certain family, tayari huyo ni mali ya shetani?
Unajua kitu yenye nakuwaga ni ya kwamba uovu wa wazazi na machaguo ambao huwa anachagua, kila chaguo la mzazi na decision ambayo ana make ina determine watoto wake watakuwaje. Kwa sababu ya nini? Huyo mtoto ambaye unampata ndani ya damu yake, ikifika wakati fulani, kama kuna dada mmoja wakati fulani, unakuta yeye ni innocent na anapenda Mungu, lakini mzazi wake alimpata akiwa kama form 2.
Okay.
Unaona? So ukiomba na yeye, ukiongea na yeye, unamuencourage, unamwambia na sasa utaenda form 3. Kumwambia tu hivyo, kumbe kuna kitu una provoke.
Oh.
Unakuta amelipuka anasema hataenda form 3 na ni yeye ulikuwa unaongea na yeye, but another thing takes over. Inakataa aende form 3 na sio maombi.
Oh. Sasa hii kusema hataenda from CS sasa anaongea.
Si yeye anaongea. Kama vile tunaweza kuwa tunaongea na wewe, nikwambie sasa vile naona unaendelea vizuri na kazi na huduma, mimi naona ukipanda ndege uende na utaenda mataifa.
Yeah.
Useme hawezi enda mataifa. Sasa unakuta
I hope sitasema hivyo.
wewe mimi najua Mungu amekusaidia na unaenda mbali.
Amen.
Yeah. So kuna watu ambao ukiongea baraka kwao ama watakie kitu ambayo kwa familia yao imewekewa limitation, anakuwa provoked.
Okay.
Hiyo roho inakuwa provoked because ukinena unanena baraka, lakini kuna laana ambayo imeweka laini.
Oh.
Yeah. So unakuta this person ni innocent, hakuna kitu mbaya amefanya, lakini kwa generation yao ama kwa jamii yao kufika form 3 ni ngumu kwa sababu mzazi wake hakufika form 3. Na unakuta hii nguvu ambayo inaongea ndani yake inakataa, inasema hata muulize, hata anajua mzazi wake alimpata akiwa miaka 17, kwa hivyo hata yeye hawezi pata, atapata mtoto akiwa hiyo miaka.
Oh. Uh-huh.
So unakuta si lazima ukuwe unaombea mtu, kama ukinenea mtu baraka, maana baraka iko na nguvu.
Oh. Okay.
Ukinena baraka inapigana na ile laana, unakuta inakuwa provoked. Kama kuna kesi moja wakati fulani tunaongea na mtu, dada fulani ambaye alikuwa, unajua maisha vile inakuwa na mambo, mtu anaweza pata mtoto na mtu fulani, unakaa kidogo, mwingine anakuambia nakupenda hivyo. Sasa huyu mwenye alikuwa na mtoto wake wa mwisho akamwambia nataka kumuoa, lakini this lady had moved on.
Okay.
Unaona, ameendelea na maisha na sasa ameokoka. Na sasa huyu bado ako kwa pombe na anasa na anataka kumrudia. So anakuja ananiuliza nikubali huyu ama nigojee Mungu anisaidie. Sasa mimi nilikuwa nina advice, ninamwambia si wewe sasa umeokoka, umekuwa kiumbe kipya, sigojee Mungu atakubariki na mtu wa baraka. Kidogo naona tu anaanza kunakuna tu masikio, nikiendelea kumuongelesha. Dakika mwisho anaanza kuuliza mbona unamwambia? Kwa nini unamwambia hivi?
Ala.
Wachana na yeye. Hakuwa anajua, mbona unataka kumwambia? Wachana na yeye akae hivyo. So you see, hata
Akae hivyo aje, akae na huyu jamaa mwingine sasa.
akae bila kujua vile anastahili kufanya, ndio make wrong decision.
Eh. Oh.
So ukimpatia right advice inapinga kitu fulani.
Oh.
Yeah, so deliverance is real because unaiona in daily life. Unakuta ukiongelesha mtu na unaongea, unamwongelesha positive, unakuta that thing that is opposing ina react.
Okay.
Anasema hapana, acha kumwambia. Unamwambia sasa nini? So achana na yeye. Kwa nini unataka kumsaidia? Na kuna maombi umeomba na mtu.
So these things are real na huwa zinaprovokiwa na blessing. Swali yako ilikuwa ni mzazi ndo amefanya hizi vitu, lakini wewe hujafanya kitu yoyote. Pia wewe utapatikana tu pale, kwa sababu maisha ya mzazi sana, vile watu wanatajana majina, unakuta mzazi ameita mtoto wake jina yake, jina ya shosho.
Oh, okay.
So unakuta hiyo pattern ya shosho inaweza rudi ifikie huyu, na hata kama anapenda Mungu aje, ikifikia kile kiwango kulichorwa laini, unakuta kuna shida.
Okay. Wow. Na sasa tuseme unaongea kuhusu kunenea mtu baraka, kumaanisha unaweza nenea mtu alafu uone amereact.
Yeah. Yeah.
Hii kunenea mtu ni mtu yoyote tu anaweza kuongelesha mtu na react, ama there are specific people ambao wanaweza kufanya mambo kama hayo?
Okay. Sidhani ni kila mtu, lakini kama unanenea mtu baraka kwa kumaanisha, ulimi wako uko na uwezo wa kunena baraka. Kama wewe sasa vile ni mtumishi wa Mungu, uko na roho wa Mungu ndani yako, na ukinenea mtu baraka, hayo maneno yako yanakuwa backed na Roho Mtakatifu, kwa maana unamaanisha, hauongei tu bure. Mtu mwingine makanga akisema na wewe utaenda form 3, hakuna kitu itafanyika, because maneno ya huyo makanga haichange kitu yoyote, haina uwezo wa kubadilisha. Lakini nguvu za giza huwa zinaangalia pia na zinaona kama vile unasema italeta effect.
Oh.
Zinaangalia zinaona. Ukumbuki the sons of Sceva hawakuogopwa, wananenea tu mapepo lakini hayaogopi, wanauliza nyinyi ni kina nani? Kwa hivyo sio kila mtu, kuna watu ambao mtu yeyote amezaliwa mara ya pili na anaishi maisha matakatifu na anajua msimamo wake ndani ya Kristo, hakuna uwezo wa kunena baraka na inakuwa, kwa maana ulimi wake sio ulimi wake tena, umeshikwa na Roho Mtakatifu.
Okay. So hiyo ni kumaanisha pia vile tu mtu wa Mungu anaweza kukunenea baraka, pia kunaweza kuwa na mtu wa shetani mwenye atakunenea kitu na ishike.
Yes, kuna uwezekano mkubwa sana juu watu wa shetani wameadvance siku hizi. Hakuji kwako afa anasema nimekulaani.
Eh.
Hapana, wametengeneza madhabahu yao hivi kwamba wamejipatiana kwa miungu yao through sacrifices, through commitment. So unakuta akitembea anatembea za altar, akikuangalia na anakuwish kitu mbaya, kwa kukuangalia inaku affect. Anaweza amua tu akikusalimia na anakuwish kitu mbaya inaku affect, hata hajasema jambo lolote. Unaona? So akisema sasa hata ndio inakuwa zaidi.
Aha.
Yeah, nimeshasikia stories, kuna sehemu fulani fulani katika nchi yetu ya Kenya, ukiwa na mtoto mrembo, ukipita mahali fulani na kuna watu wana macho yale yasiyo mazuri, wakiangalia huyo mtoto wako anapatwa na vitu zinaanza kumea ama anagonjeka kwa kuangaliwa tu. Hiyo wish iko na force. Yeah. Na hiyo force inaweza ika affect mtu negatively kama hujafunikwa na damu ya Yesu na hauna ulinzi wa kiungu, mtu anakuwa vulnerable to attacks. Attacks ziko kila mahali.
Ah.
So hata watumishi wa shetani wana huo uwezo wa kunena laana na inafanyika. Hata wakichukua kitu chako wakinenea na wakurudishie inafanyika kama hujafunikwa kwa damu ya Yesu, na kutoka siku hiyo unakuta shida inaingia.
Okay.
Kuna huo uwezo ambao ni wa kunena. Yesu alisema ya kwamba uhai na mauti uko kwenye kinywa cha mwanadamu. Unaona?
Sijui kama kwa experience yako umewahi kutana na mtu ambaye pengine kitu yake ilichukuliwa alafu akaipata. Kwa mfano sasa kuna watu wengine utasikia mtu anasema nguo yangu ilipotea kwa kamba, ama mwingine nilienda nikabuy kitu kwa shop, lakini hiyo kitu nilibuy ilikuwa pengine imenenewa vitu. Sijui kama in your line of assignment umewahi kutana na kitu kama hicho.
Yeah, nimeshakutana na mtu fulani wakati fulani alikuwa amepatiwa zawadi. Amepatiwa zawadi na hii zawadi anashangaa niichukue, nisiichukue, niitumie ama nisiitumie. So ilikuwa ni hivi, hiyo swali ilikuwa ni ngumu kwangu. Nikashindwa.
Oh.
Mtu anakuja anakuambia nimepewa hii saa na mwenye amenipee sijawahi vaa, nimepewa hii chain sijawahi vaa. Huwa ninasikia ndani yangu nivae nisivae, nifanye aje, niitupe ama nivae, wewe unaonaje? Ikakuwa ni challenge.
Eh.
So Roho Mtakatifu tu akaniquicken ndani yangu, nikasikia ndani yangu kila item achukue anipatie, alafu ninamrudishia.
Oh. Uh-huh.
So anachukua, ananipatia, ninamrudishia. So walikuwa I think ni chain na vitu fulani za urembo tu. So ananipatia, nikasema kwamba ile nitakupatia na react kwako sio kitu mzuri. Na hivyo ndo tulifanya.
Hizi vitu alikuwa anatoa kwa nani? Alikuwa anapatiwa na nani?
Alikuwa amepatiwa na rafiki yake kutoka ng'ambo.
Okay.
Na sasa anashuku kama juu ni mtu ameokoka. Na sasa anajua habari ya items zinaweza kuwa zimefanyiwa kitu mtu akikupatia. So ni kama Roho Mtakatifu alikuwa anamnenea ndani yake, taka kujua kwanza.
Na huyu mwenye kumpatia hakuwa ameokoka.
Hakuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka.
Okay.
Hakuwa ameokoka. Si mtu ambaye ameokoka. Ni mtu tu wa dunia, lakini sasa you see sometimes vile kunakuwa na compromise. Unakuwa na urafiki, mtu ameokoka lakini ako na urafiki na mtu ambaye hajaokoka.
Ah.
Hivyo sasa alafu unapatiwa presence.
So hao walikuwa katika mahusiano, eh?
Mahusiano.
Oh.
Unaona? Katika hii mahusiano anapewa present lakini anasikia ndani yake nisivae, nivae, nichukue, nisichukue. So mimi nikamwambia leta tuangalie. So akanipatia ya kwanza. Ilikuwa ni test.
Eh.
Ilikuwa ni test. So akanipatia ya kwanza nikamrudishia, anacheka akiekelea hapo kando. Akanipatia.
Alikuja nazo zikiwa kadhaa.
Alikuwa nazo kadhaa. Hata alikuwa na bag fulani. Lakini alikuwa ameweka mahali fulani. So ni jamii nilikuwa nimeenda kutembelea.
Okay.
Jamii nilikuwa nimeenda kutembelea. So walikuwa wenye tulikuwa tumeenda nao, huyu akinipatia nikimrudishia anarekelea kwa meza na ikakaa ni kama fun, ni kitu ya kuchekesha. Lakini kuna zile alinipatia zilikuwa zimewekwa kwa kabox. Aliponipatia nikimrudishia aliruka kama kutoka hapa mpaka huko mwisho. Mimi nilishindwa mwenye nimepatia ameenda wapi, kwa sababu aliruka akaanza kusema hii ni yetu, akaanza kusema hii ni yetu, hii tunapatianaga hivi, tumeidedicate ili mwenye anashika tunamshika hata yeye pia.
Eh. Eh?
Nikamuuliza ni nini, akasema hii imetengenezewa kwenye maji, na ilikuwa tu ni chains, vitu kama hizo.
Ah.
So nikauliza alafu, akasema hii ni yetu. Tukajua hiyo kitu sio mzuri, hata kama mwenye alimpatia hakuwa na nia mahali imetengenezewa, ilikuwa na effect, ilikuwa na effect.
Okay. Uh-huh.
Then kulikuwa na chupa fulani kama perfume. Hiyo perfume akanipatia, kushika hivi kumrudishia ikakuwa ni shida. Akasema hii
Sasa after ameruka mpaka pale, alirudi tena hivi.
alirudi for another item.
Okay.
Sasa hii item ilikuwa ni perfume. Perfume akanipatia nikamrudishia, ni kama ilimchoma wakati ilimrudia. Wakasema hii ni damu, hii ni damu iko ndani, tunachanganyaga hiyo perfume na damu.
Eh? Na hii chupa ilikuwa transparent ama ilikuwa inaonekana nani?
Ilikuwa sealed, hata iko imefunguliwa.
Na iko na damu ndani?
Wanasema iko na damu, wanasema tunachanganyaga hiyo perfume na damu.
Damu ya? Sasa damu ya nini?
Damu you see
Ya mnyama ama ya mtu?
inaweza kuwa ni ya mnyama ama ya mtu, but ikichanganywa na damu inatumwa kuweza kuaffect mtu.
Eh. Aha.
Ukijipaka pengine kama maybe umefikisha umri wa kuolewa nakuta hawezi olewa.
Ai, ai, ai.
Unaona?
Ah.
Yeah. So kuna vitu zenye zinatengenezewa mahali ambapo ni maybe chini ya maji.
So hiyo ni kumaanisha we kama mtu unaweza enda kwa shop, umeenda kununua perfume, lakini ununue perfume iko na damu ndani.
Very true. So acha nikumalizie hiyo sasa perfume vile walisema imechanganywa mpaka na damu, tukasema hii si ya kuombea, hii ni ya kutupa.
Oh.
Hii ni ya kutupa.
Mlifungua mkaangalia ndani?
Hatukufungua, ni kitu transparent, haina damu, ukiangalia damu hakuna, lakini wanasema tumechanganya na damu.
Aya. Ah.
Hizo vitu zao za kusacrifice wameichanganya na damu, ili ikikuja sasa mwenye atajipaka ikue imefanya nini, imenajisika.
Okay.
Imenajisika. Sasa tukaona hata kutakasisha kitu imechanganywa na damu hakuna haja, nikamwambia waende watupe. Ilikuwa ni wakati wa corona, so kulikuwa na curfew. Unaona? So walienda wanasema wanataka kwenda kuitupa. Kwenda kuitupa kwa barabara, wanakutana na polisi.
Eh?
Wanakutana na polisi.
Oh, ilikuwa usiku.
Ilikuwa ni usiku. Ilikuwa tu ilikuwa inafungwa saa 1 hiyo mapema hivyo.
Yes. Yeah. Yeah.
So wanakutana na polisi. Lakini mimi unakuta si tumeshaenda, sasa nao wanasema waende watupe. Kwenda kutupa wanashikwa na polisi.
Wakashikwa kabisa.
Wanashikwa na polisi. Polisi wanawashika hawa, lakini kuna wengine wanapita. Wanauliza polisi, mbona mshiki hawa? Wanasema ni nyinyi tunataka.
Na hao walikuwa polisi polisi ama
Ni polisi wa kweli, na waliwapeleka mpaka polisi.
Sasa ile kitu waliweza kutupa.
Unajua kitu ilifanyika, walienda wakaipasua. Kuipasua hivi ndio polisi walitokea.
Oh.
Vile waliipasua. Hiyo waliigongesha kwa lami.
Yani you mean hizi spirits zinaweza control mpaka watu physically?
Yes, because you see spirits communicate and spirits cooperate. Yeah. So unaweza kuwa unapigana na kitu fulani na area hiyo zijue unapigana na kitu fulani, zilete backup from that area. Because roho zinafanya kazi kuanzia kwa principality, then kuna wale ambao ni makuhani wako huku chini na wanajuana, wako na network. So unaweza kuwa una affect kitu fulani na wengine wanajua because kuna alarm ya kiroho. Hiyo alarm ya kiroho ikipigwa, unakuta kuna wengine wanaonyesha signs fulani. Sana sana wanafanya signs kama hizi kusema niletewe backup.
Oh.
Ama signs zenye wanafanya wanataka backup. Hiyo backup ikikuja na ukue hauko sawa kiroho, unakuta inaweza ikakulemea. Lakini kama umesimama vizuri, hata backup ikuje ama kukue nini, hakuna kitu inafanyika. So walichukuliwa na wakapelekwa polisi. Sasa nikipigiwa simu naambiwa tumeshikwa. Tumeshikwa. So ilibidi sasa tupige simu 1 2 3, wakarudi wakaachiliwa. But ilikuwa ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu imevunjika.
Yeah.
Kuna kitu ilivunjika. Na sasa imagine kitu kama hiyo uichukue na uvae na zingine uweze kujispray na haujaiombea, ama unaombea kitu lakini ni kitu ambayo imenajisika zaidi. Kuna vitu za kutupa, kuna vitu za kuombea. Sasa kama hiyo ilikuwa ya kutupa.
Sasa utajuaje, tuseme we umenunua tu kitu innocently. How now do you put the mark boundary ya kujua hii nitaombea na nitumie, ama kuna ingine sasa sitatumia kabisa kabisa?
Okay. Sometimes vitu za kununua tunawekaga iko a very thin line, kwa sababu watu wakati mwingine wanaweza ona Wakristo wamekuwa extreme. Kila kitu wanasema iko na pepo, kila kitu iko defiled, kila kitu imetengenezewa chini ya maji. Lakini ukweli ni kwamba watumishi wa shetani wamejua hata kama kitu imetengenezwa vizuri, they can commission it iende ifanye madhara. So mtu, ndio Biblia inatuambia ya kwamba we should walk in the spirit and the spirit of God should be alive in you in such a manner that you na discernment. Ukisikia hauna peace na kitu, usijisukumilie kwenda kuifanya ama kuchukua hiyo kitu. Unaweza acha, hata duka unaweza ingia na usikie hii duka hutaki kuingia. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu anaitwa Pastor Zakari, tukiwa mahali ministry ilikuwa inaanzia Grey House kitambo, alikuwa anatupatia ushuhuda akiongoza mkutano wakati mmoja, anasema ameenda katika duka ya Muhindi kwenda kununua kitu. Muhindi anamwambia sitakuuzia, anamfukuza, anamwambia toka kwa duka yangu. Anamwambia toka kwa duka yangu. Toka kwa duka yangu, because ukiingia wewe ukiwa madhabahu ununue kitu kwa hiyo duka, unaweza haribu nguvu ambazo zinatawala hapo na nguvu ambazo zinawaletea nguvu. Si Wahindi wote na si kabila zote, lakini unakuta kuna watu ambao wanatumia nguvu fulani. Unaona? Sasa hiyo ilikuwa ni moja ya duka ambayo haikuwa mzuri. Sisemi ni duka zote, lakini hiyo ilikuwa tu ni moja. So mtu anaweza tembea akiwa kama madhabahu, na ukienda kununua kitu unakuta mwenye hata kukuuzia, wewe unaogopa kununua kitu mbaya, lakini anaogopa kukuuzia hiyo ambayo iko chini ya madhabahu, kwa sababu ukiingia kuna kazi yake unaharibu.
Oh. Okay. Okay.
Juu kuna wenye pia wanakuwa, kuna watu ambao wametrainiwa ya kwamba vitu ambazo wanauza wanauza kwa nguvu fulani.
Okay.
Ukiingia hapo ukiwa na madhabahu ya kiungu, unakuta kuna vitu ambazo unabomoa na unaambiwa toka kwa hii duka yangu, sitakuuzia. Sasa yeye aliambia waga hivyo, toka kwa hii duka, sitakuuzia. Sasa walikuwa wanatuchekesha na tuambia mimi nafukuzwa na niko na pesa ya kununua.
Ala.
Ndio tukajua things are spiritual. Yeah, things are spiritual.
Sasa tuongee kidogo kuhusu Mi nimesikia sikia kidogo kwamba chini ya maji kuna kuanga na watu wengine wanaishi huko na kuna cities ziko huko na kuna activities zinaendelea huko. Is that true?
Ni ukweli. Ni kweli kuna cities.
Kwa sababu pia kuna I think kuna wakati moja there's a lady ambaye alikuwa anaombewa, nafikiri niliona tu kwa mtandao, na katika kule kuombewa hiyo kufanyiwa deliverance, akaanza kusema mimi niko na watoto wengine na watoto wako huko chini, lakini in the physical realm hana watoto, lakini huko kwingine ako na watoto wengi.
Yeah. Ana watoto.
How does that happen?
Yeah. It does happen. Kwa sababu ya nini? Ukitaka kujua hizi vitu huwa zinafanyika, unaweza pata hata mimba ya kiroho.
Eh?
Mtu anaweza kupata mimba ya kiroho. Yeah. Mtu anaweza kupata mimba ya kiroho.
Mimba ya Roho Mtakatifu ama ingine?
Si mambo ya Roho Mtakatifu. Unaweza kupata mimba ambayo ni ya kipepo.
Eh.
Unaweza pata mimba ambayo ni ya kipepo. Lakini hizi ni vitu ambazo ni extreme. Si vitu za kawaida kawaida. Kuna watu ambao wako na madhabahu ambayo wanaweza kuingiwa, wanaweza kunajisiwa hata usiku na wapate mimba. Na ukimwona akitembea mchana, unaona tumbo yake ni kubwa.
Inaonyesha physically.
Inaonesha, yeah. Inaonesha. Na huyu mtu anakuwa na mimba ya kiroho, na hata akikuja kukuambia, anakuambia anasikia iko kitu. Na ukiombea hiyo kitu inaondoka na inaisha. Na hiyo feeling inaisha. Na ana feel kabisa. Yeah. Kama sasa the Mary, the mother of Jesus, for instance, tukiangalia on the positive side, Yesu hakukuwa ati Joseph hakukuwa na part yote. Mary became pregnant without Joseph, and Mary was a virgin, but she became pregnant. Maana aliambiwa the Spirit of God will overshadow you. Si atapitia, will overshadow you, kumaanisha atakaa. Na akikaa juu yako kuna kitu itajitengeneza ndani yako, na hiyo kitu itapata uhai na itaonekana physically. So it is possible hata kwa nguvu za giza kufanya vitu kama hizo, because the enemy copies what God does.
Oh.
Yeah. So unaweza kuta, unaweza pata mimba na uzae kitu.
Hii kitu utazalia wapi? Hospitali ama wapi?
No, utaizaa kiroho. Kitu yenye inafanyika, hii kitu utajisikia uko na mimba, then after a short while, muda fulani, hiyo mimba hakuna. Ama unaota ukizaa na unakuta hauna, na unakuja unanyonyeshwa. Kuna wenye mi najua kuna wenye wananiangalia na wanasema pastor ni ukweli, nimesha experience kitu kama hiyo. Kuna watu ambao huwa hata wananyonyesha usiku, wananyonyesha watoto, wananyonyesha watoto. Alizaa na ananyonyeshaga. Yes, watu wanapitia mambo mazito. Kuna watu wanateswa na nguvu za giza.
Sasa ndio mtu afike hiyo point, nini anakuanga amefanya mbaya?
Kitu yenye inakuaga unakuta naye huyu mtu kwa jamii yake maybe kuna ukuhani fulani, na hiyo kuhani imekuwa from generation to generation, na yeye unakuta alikuwa akwe mrithi, alikuwa mrithi, akuwe mrithi.
Okay.
So unakuta zile pepo ama zile nguvu za giza zinawasaidia katika familia, zinakuja zinanajisi huyu ambaye anastahili kukuja kukua, kwa sababu anakataana na hizo ngome, anasema mimi naokoka na sitaki hizi vitu. So to them it's like you are breaking a covenant.
Okay.
So if you are breaking a covenant, unaanza kukuwa na hizo spiritual attacks. Yeah, hizo spiritual attacks zina lead from one thing to another. If you will not get help, utaingia into deep things za kukuwa pregnant, unakuta umezaa, unakuta uko na in the spiritual realm, usiku unajua uko na tutoto lakini we hukuagi na mtoto. Baka wako babaka na majina. Unakuta unachukuliwa pia unaweza pelekwa hata baharini. Yes, na unafanyishwa kazi fulani na fulani huko chini.
We. Haya, sasa kuna hii, of course kuna hiyo unasema mtu anaota pengine ananyonyesha ama amepata watoto au amezaa. Ulimwengu wa ndoto huu una affect maisha ya Mkristo kivipi? Especially kwa sababu kuna watu wengine ambao wanajua their destinies, na najua saa ingine Mungu anaweza chagua kukuonyesha your destiny through your dream.
Dream realm huwa inafanya kazi namna gani and how does it affect your life as a Christian?
Okay. But ya dream inakuwa real. Juu mimi kitu yenye ninaongea hizi zenye ninaongea out of experience, si stories. Naongea kitu ya ukweli, na kuna wenye hata wanapitiaga vitu kama hizo. Hata wakiangalia wanasema ni kweli. Unakuta dream realm ni kitu ambayo ni so real. Kitu ambayo inaweza kufanyikia usiku ni kumaanisha inafanyika kwa kweli. Na usipotake action. For instance, kama kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasema ya kwamba aliota amedungwa shindano usiku kwa mkono. Na hiyo mkono inakaa ni kama inaganda. Hiyo mkono inaanza kusumbua. Na inaendelea hivyo mpaka inakuwa na shida.
Sasa akiamka asubuhi ndiye anagundua kama mkono inaganda.
Akiamka asubuhi anakumbuka ndoto, nilidungwa shindano kwenye mkono huu. Lakini akiendelea na mchana, anakaa kesho yake, hiyo mkono anasikia iko na shida, haiko vile ilikuwa. Na akienda hospitali anaambiwa haina shida, lakini iko na shida, yeye anafeel iko na shida. So unakuta that which happens kwa dream, maybe kitu inataka kuleta kama paralysis kwa hiyo mkono. Isipoombewa, isiposhughulikiwa mapema, unakuta itazaa kitu ingine. Ataanza kuambiwa kuna complications ndani. Naanza kuingia into medications za kitu yenye hakuna.
Sasa haya, huyu mtu amekuwa na complications, pengine ni paralysis ama anasikia tu hayuko sawa.
Yeah.
Akienda hospitalini kwa matibabu atasaidika au lazima sasa atafute spiritual solution to the problem?
Kunakuwa na kitu moja, kunakuwa na vitu zenye unaweza ukarushiwa na kunakuwa na vitu zenye unaweza ukaota. Kitu ambayo umeota alafu umewekewa, ukienda hospitali inatafutwa ni kama haipatikani mara ya kwanza, lakini inakuwa affect.
Aha.
Lakini ikiendelea wataanza kusema hii kuna shida mahali fulani. Kwa sababu ya nini? Hiyo kitu imefanyika kwenye ndoto inastahili kukuwa na effect fulani physical. And hiyo dream isipodiliwa nayo itazaa kitu physically.
Ah.
Yeah, itazaa kitu physically. Mtu anaweza ota amegongwa mahali usiku, ama amekimbishwa na ng'ombe, amechotwa, akagongeshwa ukuta, akaumia mguu. Akiamka asubuhi anasikia tu kitu kidogo. Lakini ikiendelea hivyo unakuta mpaka hiyo mguu imekuwa na shida kubwa kama haitashughulikiwa, kwa sababu ikiingia spiritually inaanza kutokea physically na inaanza kumea physically, ina generate a physical illness. Lakini sasa kama ni kitu imerushwa maybe na kichawi, ikitafutwa haipatikani, inakosekana kabisa. Lakini ya dream ita manifest to something ambayo itabidi doctors waingilie.
Aha.
Kuna kansa zingine hata watu wako na kansa ama magonjwa aina fulani, lakini zilianza kwa dream. Kitu inaanza kwa dream.
Okay.
Ikiombewa, you see, inakuwa ni kama mshale. Mshale ikiwa na sumu, ni mtu adungwe na mshale. Ukidungwa na hiyo mshale, uende hospitali, hiyo mshale inaweza tolewa. Lakini kama ilikuwa na poison, hiyo poison imetake effect ndani. That is what happens. Spiritual arrow ikiingia, unaweza iombea. Inastahili una cancel mapema. Ukiamka,
Kwa hivyo usiote tu uamke na wewe unavaa manguo zako, hata umechelewa job unavaa mavitu zako unatoka unaishia.
watu wanaotaga wanasema nashukuru Mungu ilikuwa ni ndoto. Nashukuru Mungu ilikuwa ni ndoto.
Amka umesweat unasema, "Wah, thank God it was a dream."
Wanasema, hey, I thank God it was a dream. Hiyo gari haikunigonga.
Yeah.
Hiyo, hey, kabla nianguke kutoka kwa huo mlima, nimeamka, kwa hivyo ilikuwa ni ndoto. Okay. Sio ndoto tu, ni kitu inafanyika. Ni kitu inafanyika. So mtu anastahili to cancel. You are supposed to cancel every negativity because in the spiritual realm ndo kuna kuwaga na transactions. Kama shetani anapenda kutumia sana mambo ya watu kukulisha watu chakula kwenye ndoto. Sisemi ati kila ndoto ya kukula ama kukunywa ati ni ya kipepo ama nini, hapana. We don't want to go to that extreme, but the enemy is clever na anajua it is through food anaweza kuaffect mtu.
Mtu anaota anakula anajua ako sherehe.
Anakula, anajua ako sherehe na ajui ni kina nani anakula nao.
Eh.
Anakula tu, anakula tu. And through that unakuta kuna kuwa na exchange because through food something can be taken from you and something can be put in you.
Okay.
There is power in food. Eve alipokula tunda Alianza kuona kitu wako anaona mbeleni. Unaona? And when we eat the body of Christ, kuna kitu tunaona, tunakuwa na spiritual eyes na tunaingia into another realm ambayo hatukuwa, because we are sharing in the body of life, body of Christ ambayo inatupatia life. So food in the spiritual realm iko na effect kubwa sana.
Sasa kabla tujatoka hapa kwa dream, kuna hii kujua what you are called to do. Na ni watu wengi sana hawajui what they were born to do. Na tulipokuwa tuna share earlier on, unaniambia vile mtu anaweza akajua what they were called ama purpose yake kwa maisha kupitia kwa ndoto. Unaweza tuambie hiyo kidogo, pengine mtu anashindwa, mi naishi tu, na kuna watu wengi siku ya leo maybe ni carpenter na they were not even meant to be a carpenter.
Meant to be carpenters.
Mtu mwingine ni daktari, hakuwa meant kuwa daktari, as much as maybe kazi ya daktari inalipa, but they are in the wrong purpose, they are serving the wrong purpose. How do you get to know your purpose?
Okay. We serve a God who is just. And we see the Bible says that we shall give an account of our lives. Mungu ametuumba na vile ametuumba, ametuumba tufanye mambo fulani. Na mtu ameumbwa na potential ikiwa ndani yake na kazi fulani anastahili kufanya kwa maisha haya. So Mungu akikuumba na ameweka kila kitu ndani yako, every mechanism iko ndani yako, lakini unakuta mtu kama huyu ni mlevi, ni kahaba. Unaweza kuta mtu ni kahaba lakini anaota akiwa kwa crusade. Ni kahaba lakini anaota akiwa kwa crusade, anahubiria watu. Ni kahaba lakini anaota akiwa kwa kanisa, akiita watu waokoke. So ama anaota akiwa hospitali akitibu watu, lakini ile kitu anafanya the moment ni kitu tofauti sana. That means Mungu huwa anaongelesha watu na ile kitu iko ndani yao, anajaribu kuonesha wewe mwisho wako ni kitu fulani, lakini mahali wiko saizi sio hapo. But unasikia ndio mtu anasikiaga sitaki kukunywa hii pombe, sitaki kufanya hivi, but the foundation imemshika, inamzuia kuingia into salvation, aanze kumanifest ile kitu iko ndani yake. Juu Mungu kuweka vipawa ndani ya mwanadamu na purpose yake ndani ya mwanadamu inatakaga ndio ianze kumanifest vizuri, inataka mtu aingie into salvation. Ukiingia into salvation ndio unaanza kujielewa na kujijua. Ni kama ni gift ambayo mtu anakupatia, then ukianza kuifungua ndio unajua nini iko ndani. So in Christ Jesus, mtu akikuja ndani ya Kristo Yesu, ndio sasa zile vitu ziko ndani yake zinaanza kutokea. Lakini kunakuwa na dalili fulani za kukuonesha wewe ni kitu fulani.
No.
Hata kama hujaokoka, kuna vitu Mungu unenea mtu kwa ndoto. Ndio siku ile ya hukumu ukiambiwa nilikuita ufanye hivi, utasema sikujua, utasema nilikuwa nakuongelesha. Na watu hujua ndani yao, deep within, kwa conscious, mtu hujua anastahili kufanya kitu fulani, but the forces maybe hata za family zinazuia mtu kutokea na kukua. So kuna utajiri mkubwa unakuwa ndani ya wanadamu, lakini hawa realize kabisa. Na sasa pia another thing, mtu ambaye ameokoka na anataka kujua kipawa yake ni gani, ile kitu ambayo unaionaga sana. For instance, tukikaa hivi na kumepangwa, maybe tumeingia kwa nyumba alafu kumepangwa na hiyo nyumba haijapangika vizuri, wewe unaona haijapangika vizuri, mimi nikiingia ninaona colors kwa hiyo nyumba. Mwingine akiingia anaona hii nyumba si kubwa, ingestahili kuwe kubwa. So architect akiingia hapo anaanza kuona bari hii nyumba singeongezewa ghorofa juu, anaanza kuona vitu zenye zinakosea. Mwingine akiingia hivi anaona kikombe hii ni chafu na iko kwa meza, inastahili kuwe safi. Huyu mtu ni wa catering, mtu wa jikoni. So kitu ambayo iko ndani yako mtu spot, mtu spot, una spot, unaona hii. Ama mtu akiwa kwa kanisa tu si mwimbaji ama hajaanza kuimba, lakini anakaa hivi anasikia huyo wanaimba vizuri, lakini kuna mwenye anaimba sauti mbaya na yeye si mwimbaji, lakini anasema hiyo sauti haiko vizuri. Anasikia kama angependa kuicorrect, maybe ameitwa akuwe mwimbaji. Na kuna wengine kwa kanisa hata asikie watu wakiimba, anasikia drum set, maybe akona hiyo mwito.
Okay.
Yeah. So what is within you ndio huwa inaku attract. Yeah.
Sasa tukiwa tu kwa hiyo line ya kujua purpose. Now how did you get to know that mimi nimeitiwa hii laini?
Na pengine kuna mtu pia angependa sana kusaidia watu. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na burden akiona vile watu wamefungwa na shetani. Sema mi if only I had power, ningekuwa naombea watu deliverance. For your journey, how was it to get to know that mimi ndio line yangu? Na najua Mungu amekusaidia sana kwa hiyo area.
Aha.
How did you come to know about it?
Yeah. Mimi nitasema hii journey mbeleni sikuwa ninajua. Sikuwa ninajua mwanzo. Hata sikuwa ninafikiria itakuja kukua. Me, I was just a musician. I used to teach piano kwa shule fulani. And nimekuwa nikiplay instruments. So ilifika mahali nikaanza kukua provoked na vile ninaona watu wamefungwa. As in, my mom used to do deliverance. My mom used to do deliverance mahali ambapo huwa tulikuwa tunashiriki kitambo. So wakati mwingine tulikuwa tunaenda na yeye, ninasikia mapepo zinaongea na shindo, ni ukweli. Mwingine unasikia vile imefanyia jamii, mpaka unasikia umekasirika ndani yako, unaona shetani anatesa watu sana, unaona. So lakini nilikuwa bado kijana mdogo, so nilikuwa ninajiambia na sasa ikifika mahali na mimi sasa nikwe nisaidie watu itakaaje? Naona afadhali juu nilikuwa ninapenda raha raha kidogo. Sasa nikiangalia hivi nasema naweza ongelesha pepo alafu iseme kitu.
Fanye kama the Sons of Sceva.
The Sons of Sceva. So ninaambia Mungu, wewe Mungu endelea kunifanyia kazi, endelea kunijenga, ndio siku ile mimi nitaingia kwa hii eneo, sitaki aibu. Yeah, so burden nilikuwa nayo. Unaona vile watu wamefungwa, lakini sasa unaona hapana. Then ukiangalia kuna kitu ilikuwa ina discourage. Unaona mtu ameombewa ametapika, alafu sasa anasaidia kupanguza, anasema deliverance ni chafu, ni chafu. Lakini ilifika mahali kwa sababu ni labda tu ya Mungu kuweka upendo huo ndani yangu, unaanza kuona hakuna kitu kubwa kama huyu mtu anaweza funguliwa na kuwe huru. It doesn't matter the cost. Unaona? So ilifanyika wakati mmoja tulikuwa tumeenda na mtumishi fulani kutembea upande wa Narok. Ilikuwa ni my first case na ilikuwa his first case. Huyo mtumishi anaitwa Pastor James. Tulienda na Pastor, I think unamjua pia, yeye ako kwa eneo ya deliverance.
Namjua.
So tulikuwa tumeenda mission Narok kitambo, kitambo sana. So hiyo kanisa tulikuwa tumeenda kuhubiri, kukatokea manifestation. So hatuna experience, it was a
Yeah, hata yeye hako na experience that time.
tukienda hatukuwa tumewahi toa pepo hata moja. Ilikuwa our first case. Our first encounter. So kukakuwa na manifestation, alikuwa anahubiri. Then tulipokuwa tunaanza kuombea watu, dada fulani akaanza kumanifest. Alipoanza kumanifest, anawaambia toka, toka, toka. Pepo inasema haya, nimetoka, niko hapa. Anaambia Pastor Douglas, tushike hapa tuombe. Tunaomba, tunaomba, inasema haya, sasa mimi niko hapa, nimetoka lakini nimekwamia hapa. Tunashika koo, tunasonga. Nikasema ha, niko karibu kutoka, niko hapa kwa ulimi. Hiyo case moja kwa hiyo service tulikaa kama 45 minutes.
Sasa hiyo washirika wanaangalia tu.
Washirika sasa si wanaangalia drama. Ilikuwa ni kazi ingine isiyo kazi. Ilituzungusha, ikatuzungusha, ikatuzungusha. Nafikiri ilikuwa inaona hawa ni wageni, wacha niwazungushe.
Ni wageni.
Tuling'eng'ana, tukang'eng'ana mpaka mwisho nikasema nimeenda, na akafunguliwa, akaamka, akawa anajielewa. Tukaona haya, sasa si ile pepo inaongea, ni huyu ameamka na anauliza nini inaendelea. Tukajua iko kitu imefanyika. Tukaanza kusema kwa hivyo unaweza ambia pepo iende alafu inaenda. Tukaanza kujijaza. So iliendelea hivyo. Niliporudi sasa kanisani, tulikuwa na mission schools. Tulikuwa tunaenda na mtumishi wa Mungu Pastor Kamau, anaitwa Pastor Kamau, ako chini ya Mtume Kimani. So tulikuwa tunaenda shule na bado nilikuwa nacheza instruments. So kuna shule fulani ambayo tulienda, nilikuwa ninacheza keyboard na kulikuwa na dada fulani ameketi karibu na mimi.
Mwanafunzi.
Mwanafunzi. Mwanafunzi wale wa CU wanakuja pale mbele, wanakaa pamoja na watumishi. Sasa mimi nimekaa hivi, Huyu dada tumekanisha na yeye hana amani, anasumbuka, anasumbuka, anainama, anainuka, anajitingisha, anakaa, anakaa ako hana peace kabisa.
Mm.
Mwisho akarudi akatoka nje.
Mm.
Kutoka nje after kama 5 minutes nikakuja nikaitwa, nikaambiwa, "Pastor, kuna kitu, hebu kuja uangalia hapa nje."
Mm.
Nikakuta ni msichana analeta shida.
Mm.
Kuangalia ni ule tulikuwa tumekaanisha na yeye.
Eh, eh.
Nikamuuliza, "Ni nini unasumbuana?" Akasema, Mimi ni anti yake."
Mm. Ai.
Ah, unashinda msichana anasema ni anti yake.
Eh. Eh.
Anti yake aje? Akasema, "Mimi ni anti yake, niliomba huyu kitabu, nilituma mtoto wangu achukue kitabu yake.
Mm. Eh.
Kwa nini babake anaendelea na mimi watoto wangu hawasomi vizuri?"
Mm.
Ah.
Eh. Mm.
So hapo sasa ndio nikaanza kuona haya na kuna kitu inafanyika.
Eh, eh.
Kuuliza uliza tu hivi naanza kujibiwa na kitu ingine yenye si huyu mtoto.
Mm.
Nikajua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu na nikaanza kufuatilia.
Ah.
Kutoka sasa hiyo wakati tukiongea na mtu unakuta kama kuna kitu negative unakuta ina react.
Mm. Mm. Okay.
Ina react. Hata kuna mwingine tulikuwa tunaongea tu na yeye akasema, "Pastor, si tumemaliza, wacha niende."
Mm.
Mmekaa tu kama vile tumekuja tukakaa tu, alafu tuanze kuongea.
Mm. Mm.
Nikitaja maeneo fulani useme, "Ah, nani niko na haraka, wacha niende."
Eh.
Unaambia, "Unaenda wapi na umekuja saa hizi?" Namrudisha kwa kiti. Nauliza, "Kwa nini unataka aende?" Juu sasa nilianza kujua reactions za hizi demons huwa zinafanya.
Oh. Mm.
Nikauliza, "Kwa nini unataka kumtoa hapa aende?" "Ah, sitaki afunguliwe."
Mm. Mm.
Nikamwombea akafunguliwa.
Mm.
Alafu nikamwambia, "Oh, ulikuwa unasema uko na haraka, si uende?"
Mm.
Akasema, "Pastor, mimi sina haraka." Haraka ya kwenda wapi?
Eh.
So hata haelewi nini ilikuwa inafanyika.
Mm. Ah.
So nikaanza kujua kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, na kutoka hiyo time nikaanza kufuatilia.
Okay.
Nikaanza kufuatilia guidance and counseling in deliverance counseling, na nimeona Mungu akifanya kazi, akisaidia watu wengi chini ya neema ya mtume baba yetu Apostle Kimani.
No. Mm. Mm. Mm.
Ile anointing inatoka pale juu inafika mpaka chini, na ninaona Mungu anaendelea akifanya mambo mema na anaendelea na kujitukuza.
Amen. Mm. Amen. Sasa kabla tumalize, nataka nikuulize tu katika hiyo safari, what is the yani case moja ambayo ulikutana nayo ambayo ilikushangaza hata wewe mwenyewe?
Najua sasa inapeana story yangu, si ndio?
Eh.
So nimeshakutana na cases mbili.
Mm.
Cases mbili ambazo zilikuwa ni ngumu.
Mm.
Unaweza kutana na milima, by the way, unaweza kutana na cases ngumu.
Eh.
Hii ilikuwa ni moja ambayo ilikuwa imekuja kanisani.
Mm.
Iko kanisa ikaletwa, nikajaribu kuishughulikia.
Mm.
Ilikuwa ni kijana fulani ambaye amefungwa, I think ni madhabahu ya nyumbani kwao. I think wazazi walikuwa wameseparate.
Eh.
Sasa baba kuseparate juu kwenda na kijana, ni kama alienda akampatiana kwa njia fulani kwa madhabahu yao ya giza.
Mm. Mm. Mm.
So huyu mtoto alipoletwa kanisani, mimi nikajaribu kumwombea. Akiombewa zilikuwa very violent, mpaka angeshikwa na wanaume kama 10.
Mm. Eh, na ni kijana wa miaka kama ngapi?
Kijana wa miaka kama ngapi? Kama 14. Na yeye alikuwa ni kibonge, alikuwa amejaza.
Eh. Aha. Mm.
So inamgonganisha mpaka anajiuma, anatoka damu.
Mm. Mm.
Nikasema hii hapana. Pasta mwingine akakuja tukasaidiana hapa, walikuwa anaitwa Pastor Kaboya, akamwombea.
Mhm.
Anakaa ni kama amesaidika, anarudi anaamka.
Mm.
Lakini kama ilikuwa ni asubuhi, saa 8 ikifika, the same thing.
Mm. Mm.
Karibu kila pastor akamshughulikia, akamshughulikia, akamshughulikia. Hiyo kesi inaenda for weeks ikijirudiaga.
Mm.
Mpaka kijana akachukuliwa akapelekwa kwa madhabahu kwenda kuombewa.
Eh. Mm.
Anaombewa, lakini kesho yake the same case.
Mm.
Ilifika wakati sasa, I think the man of God, Mungu alimpatia tu revelation.
Mm.
Wakati huyo kijana alisumbua sana pale mbele, mtumishi wa Mungu akasema, "Kanisa tunyosheeni huyu kijana mkono."
Mm.
Watu wote wakanyosha mkono kwa kanisa.
Mm.
Ilikuwa ni mwisho wa hiyo kesi.
Eh.
Ilikuwa ni mwisho.
Mm.
Huyu kijana akafunguliwa na akarudi sawa kabisa.
Mm.
Hiyo kitu ikanisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa nauliza Mungu, ni nini hii ilisumbua hivi, ilisumbua mimi, nasumbua mtumishi mwingine, anaombea mbele, hakuna kitu.
Eh. Mm.
Hadi tukanyosha wote mikono. Roho Mtakatifu alinenea vizuri, akaniambia kama hamngefanya hivyo, hamngefungua huyo kijana.
Mm. Eh.
Kwa sababu na yeye unaona vile tulikuwa wengi kwa kanisa, ilikuwa ni kitambo, so haikukuwa na overflows, lakini tulikuwa wengi sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akasema hivyo mlikuwa mmejaa kwa kanisa, kwa madhabahu ya giza mahali babake alimpeleka, kulikuwa na gathering kama hiyo,
Ah.
gathering kubwa kama hiyo, na akapatianwa.
Ah. Eh.
Ile kitu ingemtoa ni kukuwe na gathering kubwa hivyo imfungue ndio atatoka.
Mm. Mm.
Si ile unaenda sema pepo toka, pepo toka.
Eh. Eh.
Hiyo inataka cooperate.
Eh.
Na hivyo ndio hiyo kijana aliwekwa huru. Nikalearn.
Okay.
Nikasema kuna vitu zingine za cooperate. Huwezi fanya hata peke yako. Juu vile ilishikwa ilitaka ifunguliwe hivyo.
Mm.
Nikakumbuka wakati fulani, I think ni tent tulikuwa tuna dedicate ya MBCI kwa stadium. Mtumishi wa Mungu Harrison, Archbishop Harrison Ng'ang'a akasema hivi, kama vile tumekusanyika hapa na tumefanya hivi, kama kuna kitu itakuja iharibu, lazima wakusanyike hivi, watoe sacrifice hivi ndio iondoke.
Yeah. Eh.
So you see, even the kingdom of darkness kuna vitu wanasemaga kama hii kitu huyu atakuja tolewa ama itakuja vunjwa, lazima ikue hivi na hivi na hivi.
Oh.
So ukijaribu na njia zingine inakataa.
Mm.
Ndio uko na uwezo lakini inakataa ama inasumbua sana. Kuna principles zinakuwa za spiritual realm.
Mm.
So hiyo ndio ilikuwa ni kesi moja ambayo ilikuwa ngumu. Ingine ni dada fulani ambaye alikuwa amekuwa possessed.
Mm.
Na hizi ngome ni kama sijui zilikuwa zimeitana ama ilikuwa ni nini, sikujuaga ni nini nina deal nayo.
Mm.
But that demon ilikuwa inajiita Lucifer.
Ni demon sasa ama ni shetani mwenyewe huyo?
Sasa unajua kuna demon zinajitaga Lucifer.
Oh.
Yeah, kuna demon zimepewa zikustue na pia kwa sababu zimepewa ruhusa.
Zinajiita hivyo ndo zikustue ama nini? Mm. Mm. Okay.
Ni kama vile sasa unakienda mahali unajitanisha na Kingdom Seekers, so unajitanisha na Apostle Kimani hivyo, ama unajitanisha na mtumishi mwingine mwenye uko chini yake, uko na hiyo right.
Mm.
So hizi zinajitanishaga hivyo kwa sababu zimepatia uwezo wa kujitanisha hivyo. So kuna zenye zinasema ni Lucifer, mimi sijui ni nani, lakini hiyo ilikuwa tofauti kwa sababu wakati tulikuwa tunaombea huyu dada tukiwa hata na anointing oil,
Mm.
hii pepo haikuwa inasikia anointing oil, haisikii mafuta.
Eh.
Pepo haisikii mafuta.
Mm.
Inasema sasa hii ni nini?
Ala.
Kauliza hii ni wewe ni nani?
Mm.
Hata haitaki kusema.
Mm.
Baadaye ndio inasema I'm Lucifer.
Mm.
Bila fujo. Unaona vile mapepo zinasumbuaga, zinarusha.
Eh. Mm.
Pepo ilikuwa cool tu, vile mimi nimetulia hivi, ilikuwa imetulia tu hivyo.
Mm.
Lakini hakuna kitu inasikia.
Mm.
With a fire, the blood of Jesus, nini?
Hata blood of Jesus haisikii.
Anoint, isikii kitu yoyote.
Eh.
Haisikii kitu yoyote. Nikasema this demon is stubborn. I think kulikuwa na okay, demon ndio ikuwe stubborn, kunakuwa na legality. Na inaweza kukusumbua sana hata kama we ni nani, kama kuna legality ya bitterness, vitu kama hizo. Lakini hii ilikuwa different kidogo kwa sababu hata anointing oil, ukimwagilia anointing oil anajipaka. Sikuwahi kutana na kitu inakaa hivyo. Sikuwahi kutana na kitu inakaa hivyo hata kidogo.
Eh. Eh.
So hii kesi ilikuwa the most hardest case.
Aha.
So tukaendelea na safari na safari, wanaletwa kanisani na wazazi, tunaenda kwao hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Mwisho aliniambiaga nataka
Hapo sasa afanye nini?
Apostle Kimani, huyo tu ndo ananiweza.
Eh.
Na tukasumbuana hivyo. Ilibidi mwisho nipigie mtumishi wa Mungu simu.
Mm.
Nikamwambia iko kesi iko hivi na hivi na hivi. Iko hivi na hivi na sasa imekuwa imesumbua.
Eh.
Unajua aliniambiaje? Imekaa muda gani?
Mm.
Nikamwambia imeenda miezi kadhaa.
Mm.
Akaniambia hizo ni kidogo.
Ah.
Hizo ni miezi hizo ni kidogo.
Mm.
Nikasema hapa niko na mambo ya kupambana nayo.
Mm.
So tuliendelea, tukaendelea, tukaendelea. Huyo dada Mungu akamnenea aende Heaven's Gate for 40 days. So akaenda Heaven's Gate 40 days. Nikamfuata pia huko Heaven's Gate. Tunaendelea kuongea na yeye nikimfundisha neno. Wacha nikwambie, hiyo captivity iliishia Heaven's Gate kwa mlima wa maombi after kufast for those 40 days. Hiyo kitu iliishia hapo.
Okay.
Iliishia hapo. So hizo mbili ndio vitu ambazo nimeshaona ngumu kwa maisha. Na kuna Biblia inasema kuna ngome ambazo haziwezi ondoka mpaka kwa kufunga na kuomba. Haikuwagi tu ni ati masturbation, ati mpaka fast, prayer and fast. Kuna ngome zenye ni ukweli hadi ufunge.
Oh.
Ujinyime kabisa, Roho Mtakatifu apate nafasi, uweze kusamehe, uweze kuondoa uchungu, hizi legalities ziondoke. Hata kama ni Lucifer ataondoka. Na nilikuwa nauliza Mungu, sasa hii kitu inajiita Lucifer, ndafanyaje iende? Roho Mtakatifu ananenea, ananiambia ingia ndani ya neno. Ingia ndani ya neno. Sasa nikauliza hata moto haisikii, mafuta haisikii, anasema si alikuwa kwa fire. Alikuwa anatembea among fire. So yeye haogopi demons, unazitisha na moto moto. Lucifer. Na kwanza kwa yako na legality. Atishiki. But niliendelea, ilinifanya niingie kwa neno zaidi na zaidi na zaidi. Na yeye sasa akatumwa Heaven's Gate kwenda kuomba. Hiyo ngome tuliwezea hapo. So strongholds and forces of darkness are not the same. Kuna zile ambazo watu wakiworship kanaenda, lakini kuna zingine zinahitaji togetherness, na kuna ingine inahitaji prayer and fasting, na ingine wewe kama mtumishi uingie ndani ya neno. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia anaogopa tu neno, mwambie ukweli.
Okay.
Ukweli ndio inamtisha. Na hiyo sasa ilinifanya nikaingia hata deep, na mpaka siku ya leo huyo dada alifunguliwa na ako huru kabisa na anatumikia Mungu.
Amen.
Yeah.
Swali ya mwisho nitauliza sababu naona muda wetu umekwisha.
Okay.
Ni issue ya epilepsy. Unajua watu wako na kifafa na unakuta huyu mtu anapeleka hospitalini, anajaribu kutibiwa. Is it a spiritual problem? Ama it's a medical condition?
Okay. Zinakuwa aina mbili kulingana na my experience. Kuna kifafa ambayo ni ugonjwa na kuna kifafa ambayo ni demonic. Ya demonic niseme hivi, huyu ambaye yuko na kifafa ukimuuliza kwa nini anaanguka, anasemaga anaona kitu ya giza ikikuja, halafu anasikia kizunguzungu anaanguka. Kumaanisha wakati anaanguka huwa anachukuliwa, anaitwa kwa madhabahu fulani, anabebwa, anachukuliwa, sasa ana collapse, anaanguka.
Yeah.
Hiyo sasa ni demonic. Unakuta kuna madhabahu ya kwao kwa sababu maybe ameokoka ama kwa sababu kuna vitu wanaenda kinyume, inatesa hiyo jamii, maybe hawajatimiza maagano fulani. Ilisemekana baada ya muda fulani utakuwa unaleta hii, unaleta hii, wakakataa kupeleka. So huwa wanaita huyu mtoto wateseke.
Oh. Oh, okay.
So inawatesa kwa hiyo njia. Wanamchukua, na akichukuliwa akilala, ukimuuliza alikuwa wapi, anasema tu alikuwa tu mahali pako na giza, hajui ni wapi. Sasa hiyo ni spiritual.
Okay.
Lakini sasa kuna ingine ambayo ni iko kwa mwili, medical condition ambazo sasa lazima upatiwe madawa na daktari, upatiwe medications za kukusaidia.
Medical condition. Okay.
Yeah, so zinakuwa two times. Na sasa hii ingine, huyo wa kuanguka akipelekwa hospitali anapimwa, anapimwa akili, kila kitu. Daktari anasema huyu mtoto ama huyu mtu hana shida.
Ako sawa.
Lakini ile ingine inaonekana kuna kitu, maybe akizaliwa kuna kitu haikuwa sawa.
Okay.
So zinakuwa aina mbili.
Alright.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana Pastor Douglas kwa kuwa pamoja na sisi, na najua kuna wengi wamekusikiliza.
Karibu.
Na mtu anasema mi niko na hii issue, mi nimekuwa nikiota hivi, nimekuwa nikiota nikikimbizwa usiku. Lakini the very important thing ambayo umesema kwanza ni mtu anafaa kupatiana maisha yake kwa Kristo.
Yeah.
Na kuna wenye ambao wamekuwa wakikuwatch anasema mimi I think vile ambavyo nimepitia matatizo ambayo nimepitia kwa life, I need to give my life to Christ. So nataka nikupatie nafasi ya kuongea na mtazamaji, wapatie your last words, alafu you pray with them that want to give their lives to Christ, na pia uombe na wale wote ambao wanahisi kama wamefungwa, wanahitaji deliverance.
Okay.
Najua kwamba it's possible for you to be delivered on air.
Yeah, true.
Yes.
Very true.
So your camera is there. Karibu sana.
Asante. So Maneno yangu ya mwisho ningependa kusema hivi ya kwamba kitu ya kwanza, mtu ambaye ako into bondage lazima ajue ya kwamba ako in bondage na atafute msaada. Juu kama haujui umefungwa, huwezi ukatafuta msaada. Njia ya kwanza ndio usaidike, unakubali niko na shida ndio uweze kusaidika. Juu kuna wengine wanasemaga hapana, hii tu ni kawaida. So na denial ni kitu ya kwanza ya kusema mtu ako in bondage, kukataa. Unasema hapana, hii siwezi kuwa na kitu kama hii, ama it is not spiritual, hii tu ni kawaida, hizi ni ndoto za kawaida. So kitu ya kwanza mtu anastahili kukubali, ukubali uko na hii shida ndio Mungu aweze kukusaidia. Ni kama tu salvation, before uokoke lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Huwezi kuja kwa Yesu na useme sifanyagi dhambi lakini nataka kuokolewa. Hapana, lazima u acknowledge you need help. There are bondages in your family. Hizi ndoto unaota unakimbishwa, hizi cycles za failure, you are trying one thing inakataa, na ukijaribu unakuta ni kama unagonganishwa usiku ama unavutwa, ukisonga unavutwa, inaonyesha spiritual ties, eh? Ama unaota na mahali kitambo mlikuwa mnaishi na maybe saizi uko sawa kabisa mpaka umejenga, lakini unaotaga mkirentisha ile nyumba ya kitambo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba you are caged somewhere. Na kuna mahali huwezi ukaingia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba upon Mount Zion there shall be deliverance and the sons of Jacob will possess their possessions. So inakuwa hivi, after kuokoka, you as a son of Jacob in the mountain of God, ukikuja kunakuwa na deliverance, na after deliverance kunakuwa na holiness, then you possess what God has given you. Biblia inasema tumepatiwa vitu vyote ambavyo tuna need in this life and in godliness. So for you to possess your things, you need to come to Christ Jesus to live a holy life, and then you start possessing your possession. How do you possess your possession? By demanding for it. Iko na shetani. Wakati ulikuwa katika dhambi alijua wewe utakuwa mwalimu, utakuwa kitu fulani. Katika dhambi akakuibia hizo vitu. Sasa ukishaokoka hizo vitu bado zimefungiwa. Biblia inasema a strong man guards his house. When he guards his house, his goods are at peace. So shetani wakati alikuwa amekushika na vitu zako ziko na yeye, hizo vitu ziko at peace. But when you start demanding for what belongs to you, ni warfare, and you need salvation and you need holiness. Then you start to seeking first the kingdom of God ndio uweze kupata other things, because vitu zenye ziko na shetani zinastahili ziongezewe kwako. Even as you are fighting, demanding for you things that belong to you, you need to seek first the kingdom of God for you to uweze possess your possessions. I believe kuna wenye wananisikia na wanasema ya kwamba mimi kitu ya kwanza hata sina Yesu. Mimi ningependa kuomba na wewe msikizaji ambaye ungependa kupokea Yesu, na ningependa uweze kurudia maombi haya nyuma yangu na utaweza kupata wokovu. Salvation is by faith. Romans 10:9 inasema, if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised Christ Jesus from the dead, you shall be born again, you shall be saved. Wengi waaminigi habari ya salvation, wanasema nimebatizwa nikiwa mdogo, sasa mimi niliokoka. Hapana. If you believe in your heart and you confess with your mouth, that is where salvation comes in. Kama wewe ni huyo, utaweza rudia maneno haya, useme Bwana Yesu, naja kwako, natambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji dawa ya damu ya Yesu niondolewe dhambi zangu.
Bwana Yesu, naja kwako, tambua ya kwamba mimi mwenye dhambi na ninahitaji dawa ya damu ya Yesu niondolee dhambi zangu.
Siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Siku ya leo natubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, niondolewe uovu wote, ile ninajua na nisiyojua.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima, niondolee uovu wote ile ninajua na nisiyojua.
Kutoka siku ya leo, Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa siku ya leo, Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Roho Mtakatifu, unijaze na unisaidie katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, unijaze na unisaidie katika jina la Yesu.
Wacha nikuombee ambaye umeomba ombi hilo. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyo mtazamaji ambaye amekupokea siku ya leo. Ninamwombea neema ya kudumisha wokovu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hatakuwa wa kurudi nyuma, bali atakuwa wa kukufuata na kusikiza neno lako na kukuwa mtendaji wa neno lako. Mambo ambayo alikuwa anamfuata yasimfuate tena katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kuna wewe ambaye uko hapo unasema ninaota vitu zinanifuata. Kitu ambayo ningependa kukuambia ni ya kwamba hakuna mchungaji anaweza kukufungua. Hakuna bishop anaweza kukufungua. Ukweli wa neno la Mungu ndio unaweza kukufungua. Juu wengi wamefungwa Hata sina vitu mingi, wamefungwa na uongo wa shetani. Katika stronghold ya mind zao wamefungwa, teachings ambazo wamepatiwa ndo zimewafunga na zikafungulia adui mlango. Kitu ya kwanza ningependa kukwambia, kama umeokoka, unastahili, kama uko mahali ambapo Roho Mtakatifu hajakubalika, the most dangerous place you can be is where the Holy Spirit is rejected. Mahali Roho Mtakatifu hakubaliki na hapewi nafasi na hana nafasi, that is the most dangerous place. Jiulize, mahali niko, Roho Mtakatifu amekubalika? Maana ni Roho Mtakatifu atakuweka huru. The Bible says where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Na sasa ningependa kuambia hivi, lazima uanze kuwa mwanafunzi wa neno, uanze kusoma neno. Deliverance is not a one time thing. Ati tukiomba saa hizi unasema imeisha, but huwa inaanza ni mwanzo. It is a progressive thing. Na kuna wenye wako discouraged, wanasema nilianza kuombewa last year, naona hizi nguvu hazijaisha, but you have to be persistent. One character of the enemy is that he's very persistent, haachiliagi haraka, and you must be persistent. Wengine wamekuwa wakienda deliverance classes na wamekuwa wakitegemea Mungu, wa kumwomba Mungu awasaidie. Be persistent na hiyo kitu itafika mwisho. Kama ni wewe, ningependa kukuombea the grace of persistence, the grace of reading the word of God to know the truth, and that truth will set you free. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba huyu mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia hata ukombozi. Mwingine imekuwa ni ngumu mpaka anauliza, kwani Mungu hauna nguvu? Lakini we Mungu una nguvu zote. God, you are the creator, the devil is a created being. There is no comparison in your power, O God. Ninamwombea persistence na ninaomba Bwana utaweza kuwapatia kiu ya kusikiza neno lako, kiu ya kutafuta ukweli wako na kukua mahali ambapo pa Roho Mtakatifu amepatiwa nafasi ili aweze kuwaweka huru. Ninaomba Bwana utaweza kuwafungua macho na kuwapatia direction. Wengine hawajui ni nini inawafunga, hawajui ni minyororo ya aina gani. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu utaweza kuwaonesha hata katika ndoto ni kiini gani, ni kitu gani ambacho kinakula maisha yake na kinakula jamii yao, ili waweze kudili nayo, maana bila kujua hakuna kitu inaweza kufanyika. Baba, ninaomba the spirit of revelation, the spirit of insight iweze kuwa juu ya maisha yao na wakaweza kupata uhuru wao. I speak encouragement to them from today in the mighty name of Jesus. We give you glory, honor and praise in Jesus' name. Amen. Naamini kutoka siku ya leo Mungu ataendelea na kukusaidia, na kama umeokoka, Mungu ujishikanishe na kanisa ambalo linahubiri neno la Mungu kwa ukweli, because that is the foundation. Jesus Christ comes to set us free by his word. The enemy comes to put us into bondage through lies. So lies puts people into bondage. The truth delivers people from bondage. God bless you.
Amen.
Amen.
Well, asante sana Pastor Douglas Mbugua kwa kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Pengine uko pale umeokoka, use the numbers on your screen, send us a short testimony, tuambie umeokoka. Na pia pengine uko na ushuhuda ambao ungependa kushiriki na sisi, ama you want to get in touch with us, you want to give us your feedback, use the numbers on your screen to the glory of God. So once again, I'd like to thank you so much for watching Empowered by Grace. I've been your host, Pastor Steve, na tunashukuru sana. Tutakutana tena wiki ijayo wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Na tunasema sana asante sana kwa Marvin Hotel. Hapa tuko Marvin Hotel. They have given us a good venue to do this shoot. May the Lord bless them in Jesus' name. Thank you so much for those who are working behind the scenes, my crew. Mungu awabariki sana. Hadi wiki ijayo. God bless you.
Thank you.